Wekundu wa Msimbazi Simba Sports leo walikuwa Libya kwa ajili ya mchezo wao wa mkondo wa kwanza wa kuwania kufuzu makundi ya CAF Confederation Cup, ambapo walikuwa na wenyeji wao Al Hilal Tripoli katika mchezo huu ambapo ulimalizika dakika 90 kwa kutoka sare za kutokufungana, yaani bila bila, matokeo ambayo ni mazuri kwa Simba kwa sababu Septemba 22 watakuwa wanamkaribisha Al Hilal Tripoli katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hivyo ni nafasi kwao kufanya vizuri. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, timu hiyo ikiwa haijapata matokeo, kwa maana ya wenyeji Al Hilal Tripoli, taarifa zilizopo ambazo zimeandikwa na mchambuzi wa soka kutoka Clouds Media Group Farhani Kiam ni kwamba Simba Sports mpaka sasa hawajaondoka uwanjani kwa sababu mashabiki wa klabu hiyo wanawafanyia vurugu, wakati golikipa wa Simba Sports Aishi Salum Manula akipigwa na polisi akiwa jukwani. Taarifa inasomeka hivi: Simba Sports mpaka sasa hawajafanikiwa kuondoka uwanjani. Taarifa kutoka vyanzo vyangu ni kuwa wanafanyiwa vurugu kubwa sana. Mashabiki wamewatupia makopo, huku pia Aishi Manula amepigwa na polisi akiwa jukwani. Mpaka sasa wanatazama namna ya kutoka uwanjani, huku pia refa akipigwa na wachezaji wa Al Hilal Tripoli. Hayo ni matokeo yanayotajwa kwamba hayajawafurahisha sana wenyeji, lakini taarifa zilizopo AyoTV inafanya mawasiliano na kina kuweza kuwasiliana na meneja au mratibu wa timu Abbas Ali ambaye naye ni miongoni mwa walioko kule kuja kujua hali ya usalama na wachezaji ikoje ili kuwajuza Tanzania. Hii hapa ni TV Sports Update, mimi ndo Ramadhani Juma Mwelondo.